Karibu kuifuatilia Kibenge TV. Mimi ni Abdul Juma, nakuja kuletea ripoti za huko mashariki mwa Kongo katika uwanja wa kivita. Kutokana na uchambuzi wa baadhi ya wachambuzi huko mashariki mwa Kongo, wadai M23 na RDF imechukua udhibiti wa vijiji kadhaa ambavyo vinatoa ufikiaji wa moja kwa moja na usio wa moja kwa moja kwenye tovuti ya Rubaya, hivyo kuutenga mji wa Goma ili kuepuka uingiliaji wowote wa kijeshi katika eneo hilo. Kuna vijiji vilivyo chini ya udhibiti wa jeshi la Rwanda, mfano Karuba, Bihambwe. M23 na RDF hawataki kupanda hadi eneo la uchimbaji wa madini kukwepa shinikizo. Vuguvugu hilo halina nia ya kuchukua kilima cha madini kwa sababu hii inaweza kuwa msingi wa shinikizo la kimataifa. M23 wanajua vyema kwamba jiji la Rubaya linaishi kutokana na madini yake na kwamba ikiwa unyonyaji utapigwa marufuku, idadi ya watu itaonyesha kudai kufunguliwa tena. Kwa hivyo jeshi la Rwanda limeridhika kukaa mbali kidogo na tovuti huku likifuatilia maana hii ya uchimbaji madini. Wafanyabiashara wengi wa madini katika eneo hilo wanatoka katika jamii ya Wahutu ambao huja na madini yao na kulipa ushuru kwa serikali Goma. Kwa kuwa hawana tena njia ya kufika Rubaya kwa kuzingirwa eneo hilo, wachimbaji hao wanaelekea kulipa kodi kwa jeshi la Rwanda katika kijiji cha Mushaki chini ya usimamizi wa M23 na RDF, na wakitoka hapo wanasindikizwa kwenye barabara ambayo hupitia hifadhi ya Kilolirwe, Virunga, nyuma ya volkano ya Nyiragongo, Kibumba, Buhumba, wanavuka Kabuhanga nchini Rwanda ambapo soko nyeusi limejengwa. Kwa njia hii wafanyabiashara wa Rwanda wanakuja kuchukua madini kwa bei wanayotaka, kwa sababu mara moja itakuwa nchini Rwanda na madini hayawezi kurudi tena Kongo. Kwa kuwateka Shasha, Bweremana na Minova, jeshi la Rwanda linataka kuunda ukanda unaotaka Rubaya hadi Kasunyu kwenye ufuo wa ziwa Kivu ili kuruhusu uhamishaji wa tani za koltani hadi Rwanda kwenye ziwa Kivu na madini mengine ambayo tayari yamehifadhiwa. Uimarishwaji pia wa wanaume na vifaa vya kijeshi sasa utaweza kufika eneo hilo bila ujanja mwingi. Hii ndiyo sababu, kulingana na wachambuzi kadhaa, wa uwepo wa meli za kivita za Rwanda kwenye ziwa Kivu. Wachambuzi wanaendelea kuonyesha kuwa kwa uzembe fulani madini ya Rubaya katika eneo la Masisi yananyonywa na kusafirishwa kwa siri hadi eneo la Mushaki chini ya usimamizi wa M23 na RDF ambapo soko limepangwa malighafi hizi kisha kupitia njia ya Kilolirwe, Kichanga, Bwiza, Tongo, Kalengera, Kibumba kisha kusafirishwa hadi Rwanda kwa kuvuka mpaka wa Kongo na Rwanda wa Kabuhanga katika eneo la Nyiragongo, kundi la Kibumba kwa pikipiki. Umafia huu umeandaliwa na wanunuzi wa Rwanda na M23 kwa kushirikiana na baadhi ya raia wa Kongo ambao zaidi Alhamisi hii tarehe 15 mwezi Februari 2024 walisafirisha pikipiki nane zilizokuwa zimewasili Kichanga jioni zikiwa na vifurushi vya madini. Mimi ni Abdul Juma na hii ni Kibenge TV. Endelea kutufuatilia kwa taarifa nyingi zaidi.